SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 25 ya mwezi wa 4 2020, ikiwa ni mwezi mosi yani Ramadhani ya kwanza katika mwaka huu 2020. Waislamu wa maeneo mbalimbali wameelezea juu ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani lengo kubwa la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufanya ibada zaidi na pia kufanya istighfar katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Licha kuwa tuko katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona nchini, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya imetoa maelekezo kuwataka wananchi kuondosha mikusanyiko, lakini pia kukaa mita 1.5 wakati pale ambapo tunapokutana kwa utaratibu zaidi na hata pia kufanya ibada. Lakini kwa sasa ugonjwa huo umekuwa mkubwa sana na inapelekea serikali kutoa taarifa kuwa hakutokuwa na sala za tarawehe kama vile ambavyo tulivyozoea katika miaka nyuma, ama zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hakutokuwa na shughuli mbalimbali za mikusanyiko. Tumefanya mahojiano na Waislamu mbalimbali juu ya ushauri uliotolewa na serikali juu ya swala ya tarawehe na swala nyingine. Kila mmoja ametoa maoni yake, na hapa tuwasikilize waumini wa dini ya Kiislamu wakitoa mawazo yao.
Yani kwa mtazamo wangu mimi, shekhe wangu, naona haina haja ya kufunga misikiti, haina haja ya kuzuia ibada ya aina yoyote. Kwanza nina mitazamo yangu mimi kama mimi ninaojiwa, mimi nitafuata masharti yote, nitavaa maksi kama unavyoniona, nitanawa kama unavyoniona nilipotoka kunawa. Haya ni masharti ya kidunia ambao siwezi kuwakera, naona wengi ambao wameamua hilo. Lakini kwenye imani, tukirudi kwenye imani, na imani upo uwezekano wa kuswali jamaa kama kawaida, tukaondoa 1 meter kama kawaida, maana nina imani ile ni nyumba ya ibada.
Unajua swala kama ili hapo kidogo inakuwa lazima tulifuate, kwa sababu kama hivyo serikali najua ishatoa oda kwamba tuswali kama tusikae kwa vikundi. Umeona, hata kama kuswali basi tuswali, tuchukue hatua kidogo, tukije tukae kama mita 1, basi lazima tufuate. Hata kama kuhusu swala tarawih ile itabidi tulifuate, kama tuswali tarawih nyumbani, tuswali nyumbani tu, hata nyumbani pia tarawih inakubalika, au sio? Kwa sababu hata kwenye Qur'ani pia inasema kwamba inapotokea tatizo lolote, ushaona, viongozi wenyu wa dini au viongozi wa nchi wakitoa tamko fulani, basi mulitekeleze, mulifanye. Umeshaona? Kwa hiyo mimi naona sio kosa kwa upande fulani kutokana na maradhi yaliyotokea, maradhi makubwa sana, maradhi makubwa sana, yani maradhi ya hatari.
SNTV Online tumefanya jitihada ya kuwatafuta wasemaji wa Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA, ambao hawa ni wasimamizi wa misikiti na maimamu Zanzibar, na pia wametoa ufafanuzi ya kuwa swala ya tarawehe huko nyuma enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuswali nyumbani kwake, kwa hiyo hakuna tatizo. Na zaidi ukizingatia kipindi hichi ni kipindi cha ugonjwa wa korona, ni vyema kufuata utaratibu huo, kwani swala hiyo pia kuswali nyumbani hakuna tatizo lolote.
Swala hizi za tarawih tumezoea katika mwezi huu mtukufu, tuna swala za sunna hizi, swala ya sunna hii ya tarawih ambayo kikawaida tunasali misikitini. Sasa katika kipindi hichi haipatikani, itakuwaje watu wasiswali? Tunawarejesha Waislamu waangalie historia au asili ya sala hii. Asili ya sala hii ya tarawehi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inaswaliwa majumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na swala hii ya tarawehi nyumbani kwake, lakini akaamua Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenda msikitini. Nyumba za Mtume zote zilikuwa ziko karibu na msikiti wa Madina, na hakuna mke ambaye alikuwa akiishi labda wake wawili wanaishi nyumba moja, hakuna. Kila mke alikuwa na nyumba yake. Natoa faida kwa wale watu ambao wanakuwa na wake wakawaika nyumba moja, halafu wale wanawake wakaleta tabu. Basi siku moja Mtume akatoka ule usiku kwenda kusali swala hii ya tarawih msikitini. Alivyotoka siku ya kwanza alitoka kama peke yake, lakini taarifa ikapatikana kwa maswahaba kwamba kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam jana alitoka kwenda kusali tarawih msikitini. Siku ya pili watu wakamtegea tegea. Mtume alipotoka, maswahaba wakawa nyuma yake, akaswali pamoja nao swala hii ya tarawih wakati wa usiku.
Siku ya tatu taarifa zilipoenea zaidi, watu wakafika mwanzo. Kama kawaida, maswahaba walikuwa na pupa katika masuala ya kiibada, basi maswahaba wakatangulia wao zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kuingia. Mtume anafungua mlango wake, alipoangalia msikitini akawakuta maswahaba amejaa, na ni wakati wa usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajizuia, akawa hakwenda siku ile ya tatu kwenda kusali tarawehe pamoja na wale maswahaba msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali nyumbani kwake na maswahaba wakasali msikitini. Siku ya pili wakamuuliza Mtume, kwa nini jana hukuwa pamoja na sisi wakati sisi tulitangulia mwanzo tukawa tunakusubiri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kwamba niliogopa nisije nikaja kisha Mwenyezi Mungu akaja ikaifaradhisha swala hii ya tarawehi ambayo ni swala ya sunna, ikaja ikawa sasa ni wajibu kwenu nyinyi, faradhi kwenu nyinyi kuitekeleza wakati wa usiku, na ikawa nyinyi jambo hili msingeweza. Kwa hivyo mimi niliogopa, ndio maana niliamua kubakia nyumbani. Sasa hii ndio asili ya swala ya tarawehi kuwa inasaliwa majumbani. Kwa hiyo tunawaasa Waislamu turudi katika asili, tusali swala ya tarawehi katika kipindi hichi majumbani mwetu. Mtu unaweza ukakaa wewe na mke wako na watoto wako mkakaa pale pamoja, kama baba ukawa mbele ukaongoza watoto wako na watoto wa kiume wakakaa safu ya nyuma yake, una watoto wa kike pamoja na mama wakakaa safu ya nyuma yake. Yani anaanza imamu mwenyewe kama baba, kisha wanafuata watoto wake wa kiume kama wawili au mmoja au watatu, inategemea. Kisha wanafuata watoto wake wa kike wakifuatana na mama yao. Utasali tarawih, utawasalisha wewe nyumbani kwako. Ukiamua kusali rakaa 8, ukiamua kusali rakaa 10, ukiamua kusali 20, ni khiari yenu, mna uhuru wenu, lakini mradi Mwenyezi Mungu mara hii ameamua kutujaribu, kututizama. Je, Waislamu ule uchamungu wao utaendelea? Kwani kusali lazima watu wasali misikitini tu? Ikitokea dharura kwamba misikiti imefungwa, Waislamu watashindwa kutekeleza ibada wakiwa majumbani kwao. Na pia asili ya swala ya sunna yoyote ile, Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza ni kusali majumbani. Pamoja na kwamba swala hii ya tarawehe nimesuniwa kusaliwa jamaa msikitini ikiwa hakuna dharura. Hiyo pia tumeruhusiwa, maana watu wasije wakaona mbona shekhe kaegemea zaidi hii swala kusaliwa tarawehe tu msikitini. Hapana, imesuniwa ni kusali tarawehe majumbani. Imesuniwa hii swala ya tarawehe kusaliwa jamaa. Saidna Omar ibn Khattab yeye ndio alikuja kuirejesha, kuihuisha sunna hii ile aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa maswahaba, akawa hakuja. Saidna Omar wakati wake yeye ndipo alipoambia maswahaba, basi mnaonaje swala hii ya tarawehe tukaisali msikitini? Wako waliomwambia Saidna Omar kwamba unataka kuzusha, unazusha wewe jambo ambalo kulifanya Mtume. Akasema mimi sizushi, bali mimi nahuisha sunna. Na Mtume anasema yeyote mwenye kuhuisha sunna huyo basi ni katika sisi ndio tunavyotakiwa kwamba watu wahuishe sunna. Kwa hiyo kuhuisha sunna ni kile kitu ambacho alikifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au maswahaba, kisha kikawa kimeachwa, mtu akaamua kukirudisha. Kwa hiyo Saidna Omar akaamua kuirejesha swala hii ya tarawehe kama ni ya sunna kusaliwa jamaa misikitini, lakini wakati wa Mtume mwenyewe basi swala hii ikisaliwa majumbani. Kwa hiyo kipindi hichi cha dharura, maradhi, ikiwa kuna misikiti imefungwa, kuna baadhi ya misikiti wenyewe wanaona kwa maradhi yalivyo, basi wanaamua kufunga misikiti yao wenyewe. Wako juu ya haki, wako sawa sawa, hawajakosea. Kwa hiyo wanaamua wao, wanahisi maradhi yamekuwa hivyo, kwa sababu Uislamu umechunga sana nafsi ya mwanadamu, ile nafsi yenyewe kwamba isidhulumiwe kupitiwa maradhi wala isidhulumiwe kuuliwa, kuuawa. Nafsi inaweza kuuawa kwa mambo matatu yaliyotajwa katika sheria. Ama mtu kaua kwa makusudi, nchi ikiwa inafuata sheria ya Kiislamu naye atauawa. Ama mtu ambaye kartadi baada ya kupelekewa watu watatu akawa hakutaka kurejea katika dini ya Uislamu, huyu atauawa. Na mtu ambaye aliyezini, aliyekuwa tayari ameshaoa au kuolewa, basi na huyu naye ikithibitika, ikiwa nchi inafuata sheria ya Kiislamu atauawa. Katika ukitoa mambo matatu hayo yote, basi hakuna, Uislamu haukuruhusu mtu tena kwa njia nyingine yoyote kuuawa. Lakini umeangalia hii nafsi, kwa hiyo na nafsi nayo ni kuichunga na maradhi, na sasa hivi maradhi yapo, ndio maana baadhi ya waumini wenyewe wanaamua kuzuia misikiti yao kwa sababu ya tahadhari ya maradhi, wanaamua kurudi kusali majumbani kwao. Sheria inawaruhusu. Kwa hiyo tunawataka Waislamu kusali majumbani, walete istighfara, wamuombe Mwenyezi Mungu katika mambo mbalimbali, ili Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kuweza kutuondoshea maradhi. Mwenyezi Mungu anasema nyinyi uduuni fastajibu lakum, niombeni mimi nitakupeni pahali popote utakapokuwa wakati wowote. Lakini tunasema kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumekuwa kama tuliopewa nafasi maalum vile ya kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu maombi yetu, na Allah anatupokelea maombi yetu.
Lakini leo tukumbuke ya kwamba tumempoteza Sheikh Habib Ali Kombo, amefariki dunia asubuhi ya leo na muda wa saa 7 amepelekwa katika makazi yake ya milele. Allah msamehe makosa yake yeye na sisi na hata na wale ambao waliojitolea dini kuisimamisha. Jina langu Bakar bin Abdullah, endelea kufuatilia kuangalia SNTV Online. Elewa kwamba huu ni wakati wetu.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.